Hop, tuna dance hip hop. Tunachana ndio jamaa ni mkono mwambiaje, wewe una rap? Alikuwa wewe una rap. Au wewe una rap rap. Safi sana. Wakati huu ni wakati wa kujipoza na bia safi smooth kabisa na kupatia energy ya kutosha, na ilikuwa ni official sponsor wa World Cup 2026, na naelewa bwana, na yamefanyika mapati kibao kabisa kupitia Flying Fish na watu wameenjoy. Kuna watu ambao wametengeneza life yao hivi. Unajua kuna watu ambao Flying Fish imewapa maisha kabisa, mzee wangu, kwa sababu kama yule jamaa wa wapi yule ambaye alishinda milioni ambaye alikuwa anahusika na issue ya Songwe, anafyatua matofali.
Songwe anatengeneza tofali. Yeah.
So imagine mtu kama yule anapata milioni, anakuambia yo man, mimi naihamisha hii milioni naipeleka.
Nabadilisha career. Yes, ndio, anabadilisha maisha.
Change career.
Anabadilisha career kakaangu.
Yeah man, hatari sana.
So mi pia binafsi imenibadilishia maisha yangu, imeniongezea kitu.
Definitely.
Kama ambavyo wewe pia unayetusikiliza imekuongezea na kubadilisha kitu, kwa sababu kama alivyosema Traveler Bank, hao ndio ilikuwa ni official beer sponsor wa World Cup, au vipi? Kwa hiyo kama ulienjoy World Cup in any au jua tu kichwani kwako Flying Fish walihusika pale.
Definitely.
Jamani.
Yeah man, experience na unexpected experience ndio ambazo zinatokea right now. Na ilikuwa ni last week, lakini naona wakasema bado kuna mtu anahitajika kushinda, right?
Mnataka jambo kubwa? Yes, mnataka jambo kubwa jamani.
Of course. Taka vitu bigi bigi.
Kwa hiyo ukiwa unataka vitu bigi bigi unatakiwa utulie, cool down kwanza.
Na taarifa ambazo niko nazo hadi sasa hivi ni kwamba wiki hii lazima watu waondoke na bajaji.
Yo. Of course.
Na tutakuwepo.
Jamani, na tutakuwepo.
Yani swala kwamba tutakuwepo ndo mchongo.
Na tutakuwepo.
Ni kubadilisha maisha tu.
Lego.
Sasa naomba nikwambie hivi, hata na wewe pia unaweza ukabadilisha maisha kama ambavyo story nyingi na shuhuda nyingi za watu ambazo tumekuwa tukipiga na story wakituambia namna ambavyo Flying Fish imeweza kubadilisha maisha. Of course kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mtaji wake wa shilingi milioni 2 akaongezea na shilingi fulani hivi ambazo amezipata kutokea Flying Fish baada ya ile draw kuchezeshwa na mambo akawa mazuri sana. Hata na wewe una nafasi ya kufanya hivyo, kubadilisha maisha yako kivyovyote kabisa. Usisikilize rorose tafadhali sana, hakikisha unakunywa babu, kunywa zako Flying Fish za kutosha, alafu kwenye chini ya kizibo cha Flying Fish kuna namba, zile namba unazituma kwenda kwenye namba 15421.
Namna hiyo.
Who knows, huenda Jumamosi ukawa ndio wewe unaondoka na bajaji yako na mambo yakawa mazuri sana.
Kweli kabisa.
Hakikisha unakunywa kistaarabu, lakini pia una umri wa miaka 18 na kuendelea.
Mambo ya kulala maskini. Joh Makini na line yake moja kwenye mistari yake anasema ndoto sio ndoto ni unaamka unazikimbilia sasa. Unanielewa bwana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
We got Kadilida. Kadilida, she is in a building right now. Mimi bana, mara ya mwisho kusikia neno Kadilida, yani mara ya mwisho unajua ni wakati ule tunatumia simu, unajua sisi millennium, unajua bana.
Safi. Kaka.
Awe Melinio, kuna
Okay.
Unanielewa bwana?
namna unaweza ukatupa story yenu kuhusu Kadilida kipindi chenu Melinio.
Unanielewa bwana? Bana Kadilida ilikuwa ni kale ka kifaa kanatumika kuweka memory
Melinio.
Memory card.
card.
Okay.
Alafu ndo unaweza ukaenda labda kwa
No, by the way, hadi sasa hivi watu wanatumia Kadilida.
hadi sasa hivi hapo?
Yeah.
Acha bwana.
Zunguka ma editing room huko wapi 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 utakutana na makadilida kibao.
Sasa kwa
Kijenga unaniambiaje? Haitumiki. Mimi nayo.
kwa Kadilida. Ni kwamba ulijiita Kadilida kutokana na hicho kifaa ambacho kinatunza memory card na kazi zake, au Kadilida ilikuja vipi ile jina?
Na kazi zake.
Kwa sababu ndo mimi kifaa ninachokielewa kwamba unatakiwa uweke ndani memory card uende ukanyonye vitu au ukahamishe vitu, au sio bana? Au wewe ni Kadilida as a name, as a title?
Ni historia ndefu kidogo, lakini mimi naitwa Kadilida Ndimo mkata shombo shoti mkata umeme Black Queen, naweza kaniita MC kichefuchefu hapa.
Okay.
But hilo jina la Kadilida nimechanganya na Kiingereza kidogo. Hilo jina la Kadilida nimepewa na watu nikiwa shuleni.
Ndio.
Mimi huwa naongea haraka haraka sana. So kipindi naongea haraka haraka kuna mtu akalopoka akasema, "Ah, wewe mbona unaongea haraka haraka kama Kadilida?" Yaani alitaka kusema naongea haraka haraka kama redio, akajikuta limemtoka. Kwa hiyo ilivyomtoka watu ambao wana ugomvi na mimi wakalitumia lile jina kama kunitania.
Okay.
Nikaona mbona lina kitu.
Ndio.
Nimekuwa maarufu ghafla.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona nilitumia hilo hilo Kadilida.
Aha.
Yeah.
Na baada ya kutoka shule ukaona basi wacha tuendelee.
Niendelee nalo kwa sababu kabla ya Kadilida nilikuwa najiita Dogo Stili, maana nimeanza mziki kipindi niko darasa la 7.
Okay.
Dogo stili sababu ya nini?
Yeah.
Nywele kwa stili waya ni?
Nywele zangu ni ngumu sana.
Na
Kaka mbona details? Ndio hivyo anasema.
Melania, nimekwambia Melania, watu wa kongwe.
Oh.
Yeah.
Yeah, nywele zangu ni ngumu sana, zinachoma nikinyoa.
Maana steel wire siku inatumika kusugia sufuria.
Double steel. Yeah, na hilo nalo walikuwa wananitania watu. Mimi huenda napenda sana kutumia yale madhaifu yangu kwa kunisaidia mimi. Kama kwa mfano, yeah, kama hivyo cheusi, I'm a black.
Kwa hiyo ni opportunist.
You know, na uso wako unavutia sana, ni weusi kibichi yani ule, si unajua?
Yeah, I'm a black and I'm proud. Kweli kabisa.
Yeah man.
Yeah.
I say, hongera sana kwa kweli, safi sana. Ukireflect sasa safari yako kutoka hapo ambapo umefikia mpaka hii hapa leo, kwa sababu ukitaka kuongea shows za nje ya nchi ya Tanzania, wewe unazungumza Kadilida, na kuna wasanii ambao tunawafahamu wa Singeli hawagusi moto wa Kadilida.
Hatari.
So ni vizuri sana ukaweza kureflect safari yako ulipotoka mpaka hapa sasa ulipofika. Ni kitu gani ambacho unaweza ukasema? Kitu gani ambacho unaweza ukajivunia sema hapa nilifiti kweli kweli, lakini katika safari yote hakukosekani magumu pia, kwamba wakati huu ulikuwa ni wakati mgumu sana, lakini niliweza kusimama tena.
Nahisi wakati mgumu kwangu ulikuwa changamoto za nikihitaji labda kwenda studio, nikihitaji kwenda kwenye interview lazima niombe rushwa ambazo mimi siwezi mwenyewe kuzitoa. Wakati ule ndio ulikuwa mgumu sana kwangu, lakini watu wananiomba rushwa.
Wewe uombe rushwa tena?
Lakini nashukuru Mungu baada ya kuzikataa zile rushwa zimenisaidia kufika hapa nilipo.
Ngajua niombe rushwa.
Bila ningekuwa nimezikubali zile rushwa nisingefika hapa nilipo. Lakini safari yangu ya muziki nimeanza na mziki wa Tanzania, lakini sasa hivi naimba mziki wa Ulaya, mziki wa nchi za nje, yani mziki wa kimataifa.
Namna hiyo.
Kwa sababu nimeangalia Bongo ni nchi ambayo inasupport sana. Yaani kuna nani msanii aliimba yule, Bongo ni nchi sana inayosupport ujinga. Anaweza akaamka tu mtu anaimba ni star mkubwa. Hivi unajua Mama Amina ni star kuliko mimi. Yeah, kwa hiyo nitakuniambia Mama Amina ni anaimba sana kuliko mimi.
Sasa si kuna watu wanakuambia wakati mwingine kuna nani na kuna bahati. Kwa sababu kuna bahati ya mtu.
Watu hao wanakuja kwa kuvuma wanapotea. Lakini mimi Kadilida niko pale pale kwa sababu cha kwanza kabisa mimi ni msanii wa kwanza wa kike kuzunguka nchi nyingi sana duniani. Cha pili, mimi ni msanii wa kike wa Singeli ambaye ninamiliki studio yangu. Mimi ni msanii wa kike wa Singeli ambaye ninamiliki Singeli Queens ambacho kikundi cha wasichana. Mimi ni msanii wa kike ambaye nimezindua kikundi kipya cha wasanii wa kiume.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni siwezi kusema mimi ni bora mimi ni taasisi.
Taasisi, yani Kadilida ni taasisi.
Humo ndani kuna departments tofauti tofauti.
Kaka, unavyomtaja Diamond sijui ni msanii wa kwanza wa nini Tanzania, sijui Alikiba sijui ni wa kwanza wa nini Tanzania, inabidi na Kadilida pia umweke kwenye level hizo.
Yeah. Yeah.
Sio
Aingie hapo.
Yeah.
unamaanisha hivyo kwa upande wenu wa Singeli?
Yeah. Kwa upande wetu wa Singeli.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Mimi mara mwisho nakutana na Kadilida of course ilikuwa ni kuhusu huu unoma wake wa kufanya vitu ambavyo havisemwi, watu hawaviongelei kabisa kama ambavyo wanaongelewa labda wasanii wengine wanaofanya mziki anaofanya. Kwa sababu sasa hivi Singeli tunaona watu wanaenda manje huko wanafanya unyama.
Yeah.
Ni nini ambacho unaona ni shida bado? Kwa sababu huzungumzwi sana na makubwa ambayo unayafanya kama ambavyo wengine wanavyozungumzwa hasa kwenye upande wa media. Ni hauna timu nzuri ya PR labda au watu ambao wanaweza wakawa ni daraja kati yako wewe na vyombo vya habari?
Cha kwanza kabisa naamini nyinyi ndio mnaweza mkazungumzia mpaka sisi wengine tukafika sehemu fulani. Lakini kikubwa mno ninachokiona mimi kama nilivyosema mwanzo, ukiwa na nywele unaweza ukachana na ukatoboa.
Na unaweza ukasuka pia vile vile.
Ehe, ukiwa na nywele unaweza ukachana na ukatoboa, lakini ukizungumzia msanii wa kike wa Singeli namba moja ni Kadilida. Sasa hivi watu wengi wanatumia AI, ukiingia hata kwenye AI ukimuuliza atakupa majibu yaliyonyooka. Yeah.
Kwamba msanii wa Singeli Bongo tukimuuliza AI anakutaja wewe.
Atakutajia. Na kwa nini mimi siimbwi? Nimesikitika sana kuonekana eti Sholo Mwamba ni msanii ambaye anapiga show sana nchi za nje. Nasikitika sana, mimi nimefanya show nyingi sana nchi za nje.
Sometimes labda kutokana na vitu vyake ana expose, wewe labda uvi expose.
Kwa sababu yeye ana pale.
Level vizuri, lakini tuanzie hapo kidogo alafu tupate jambo kwa sababu DJ wako nimeona umekuja naye anaitwa DJ nani?
Yeah.
DJ Zai Cute, DJ wa kwanza wa kike kupiga mziki wa Singeli Tanzania.
Safi kabisa.
Bwana, yani kila mtu kwako ni wa kwanza.
Na wa kwanza.
Yeah, yani mimi kwangu mimi package ya kwangu mimi imenyooka kidogo.
Umeelewa bwana? Namna hiyo.
Nakubali.
Yeah.
Namna hiyo. Ulikuwa unaendelea unasema ulikuwa unashangaa kuona Sholo Mwamba anatajwa kuwa ndio mwanamuziki wa kwanza Singeli ambaye anafanya show nyingi duniani, lakini kumbe upo wewe. Ndio mimi nikakwambia inawezekana yeye mambo yake anayoyafanya anaya expose kwa watu, watu wanaona anachokifanya. Ila wewe inawezekana ukawa unafanya lakini umelala.
Hapana.
Amelalia.
Amefanyaje? Amelala.
Hapana. Nakataa kwa sababu gani? Sholo Mwamba kashapata nafasi Ya kupelekwa duniani.
Okay.
Mimi hapa wameshaninyima nafasi kila ninapoomba nifike huko duniani.
Kina nani wamekunyima nafasi?
Sina nyimbo kama hivi, yani wasanii wa kike kiukweli, hata ukimwona msanii wa kike ana trend.
Mbona mimi nimekuona wewe show yako moja tu nimekudm nimekwambia njoo kwenye interview.
Nashukuru kwa kuniona pia, nashukuru sana blaza wangu Tony pia hapa naye ameniona sana. Lakini kuna media ambazo sijui nisemaje, kuna baadhi ya media ambazo zinakuona wewe kipaji chako unachokifanya, ila wanaamini si ukiwa na nywele unaweza ukachana na ukatoboa sometimes. Mimi kuna baadhi ya media nimewatafuta mpaka nawauliza kiasi gani mnahitaji niwapatie ili mradi nije kuonyesha kitu nilichokuwa nacho. Lakini bado nanyimiwa hadi kafikia stage nikaona mimi mtoto wa maskini, huu mziki wa Tanzania unifai. Labda watu tunafanya mziki kwa ajili ya kutafuta pesa na kuwa maarufu. Lakini kama Mungu kaamua kunivusha niende nikapate pesa nchi za nje, ni vizuri zaidi. Labda Mungu kaamua kunipeleka duniani zaidi. Kwani
Hizo deals unazipataje kama unabaniwa hiyo mianya haifunguki? Unapata deals za kwenda Portugal wapi sijui Belgium na nini, zinapatikana vipi sasa kati mianya inazibwa na watu inafungwa?
wazungu hawasapoti ujinga, wazungu wanasapoti kipaji. Mzungu anaangalia kitu unachokifanya wewe. Mimi ninaposafiri siwezi kuimba Kiingereza. Siongei Kiingereza, lugha yangu mimi Kiswahili. Lakini wazungu wanacheza kwa sababu ya mziki wangu mimi ninaofanya, wanapenda kitu ninachokifanya. Kuna baadhi ya watu wanasema oh, angekuwa Dullah Makabila, sijui angekuwa msanii fulani, angeweza kupeleka mziki international zaidi. Dullah Makabila anavyoimba, hivyo unahisi anaweza akapiga international? Dullah Makabila anaimba.
Dullah Makabila huyu huyu.
Listen to me, Dullah Makabila anaimba, oh sijui nini, vile anavyobana pua yeye. Na kule kuna kina Rihanna, anaweza kubana pua kama anavyobana Rihanna?
Ngumu.
Hawezi, ni ngumu.
Tony umesema?
Hawezi kumfikia Dula. Dullah Makabila hawezi kumfikia Rihanna kwa bana
Yeah, yani ni ngumu.
Yani
poa.
Hawezi.
umesema kwa sababu Dullah Makabila ndo anajiita King of Singeli hiyo moja, lakini la pili na yeye ni Kwa hiyo Dullah Makabila hawezi kwenda international.
King sawa, King kwa huku Tanzania, si ndio? Lakini mimi nikitoka naye huyo King hapa Tanzania, yani si ni King yeye peke yake, yoyote msanii yoyote wa Singeli nikatoka naye nikaenda kuperform sehemu ambapo sio mashabiki maandazi.
Kadi
Mimi nichukulie msanii wa aina yoyote wa Singeli niekee bila ushabiki maandazi.
mimi ndo nikasemaje? Nakupa hiyo hapa Kadilida.
Sio unamweka mtu ambaye anamshabikia fulani, unamwekea mtu ambaye anamshabikia. Watu wanabidi waangalie vipaji, waangalie watu kitu gani wanachokifanya, wasiwe na ushabiki maandazi.
Huyo hapa Kadilida.
Yeah.
MC Mofani vipi?
MC Mofani nishafanya naye kazi naye. Sijui nikwambie.
Nipe.
Hawezi kwenda international.
Anaweza, na mbona kashaenda na yeye pia hajaonekana.
Ndio nataka nikuulize.
Wao ndo wa kwanza kwanza kwenda international.
Okay.
Yeah.
Dula Makabila,
Kwa hiyo Dullah Makabila yuko kwenda international no.
Hajawahi kwenda kwa sababu ya mziki wake.
kwa jinsi unavyomuona kwa experience yako ya kimataifa, ukimwona Dullah Makabila na magoma yake, tunaondoka kweli hata ukimbeba?
Dullah Makabila akipiga kule hatopata mashabiki kama wangu. Afu experience kidogo.
Yeah.
Sholo Mwamba si anakuja nje kufanya show.
Yeah.
Japo mimi nimemzidi show
Ameenda sana Germany wapi?
Yeah.
nyingi zaidi.
Yeah.
Okay.
I swear nimemzidi show nyingi zaidi, lakini watu wanaomshangilia Sholo Mwamba na mimi hivi jamani, naombeni muangalie hata akaunti yangu. Hebu angalieni Sholo Mwamba show zake anazozipost.
Hebu pita kwenye account yake.
Mimi Kadilida namjua jamani.
Angalieni afu angalieni na mimi jamani, jamani. Mimi mziki wangu tofauti na msanii yoyote.
Kadilida.
Mimi nataka kuona huo muziki nyewe.
Na kitu kimoja.
Yeah.
Wasanii wa Bongo Flava zamani walikuwa wanawatafuta watu, umefanya kazi nzuri, naomba tufanye remix. Sasa hivi hawezi kuwatafuta kwa sababu mimi hapa naimba nyimbo ya Zuchu, huyu anaimba nyimbo ya Alikiba, huyu anaimba nyimbo fulani. Sasa wewe nyimbo yangu ile ile mimi naweza nikakuomba tufanye remix?
Fact, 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 fact.
Kuna
Fact, fact.
Watu
watu wanaitwa wa moto wale vipi? Mbona nao wameenda international pia?
wameenda tu mara mbili, hawajaenda kama nilivyoenda mimi internet.
Labda
Unahesabia.
Yeah.
nikurahisishie Traveler.
Wa moto na Labda subiri, kwa sababu gani unajua nimekuwa nakusikiliza.
Afu umeona sasa. Yeah.
Wa moto wale umesema wameenda na wao pia wana DJ wa kike ule Tanzanite.
Yeah. Yeah.
Wewe ukaniambia DJ wako ni DJ wa kwanza mwanamke kupiga singeli,
Wa kwanza nani?
Sisi hapa international kwa vitendo tunaomba mchukue DJ wao, mwekeni na DJ wangu.
lakini
Msiwe na ushabiki maandazi.
Ndio.
Mwekeni DJ wangu DJ Zai cute.
Umekomaa hiyo kama True Boy.
Anabala. Yaani
Labda Kadilida warahisishie.
Shabiki mandazi. Aturahisishie mimi na wewe.
Yeah, show zako tano za mwisho kufanya kabla hujaja hapa.
Au vipi?
Ngapi zilikuwa ni za ndani ya Tanzania, ngapi zilikuwa ni za nje ya Tanzania, na zilikuwa wapi na wapi?
Na nisaidie, zimekuwa na crowd ya watu wangapi?
Na zilikuwa ni wapi na wapi? Tano za mwisho.
Ndani sijawahi kupiga show toka mwaka huu umeanza. Tuseme miaka miwili nyuma nimeacha kupiga show huko ndani, labda yatokee ma festival makubwa ambayo watakayo nihitaji kwa kuangalia kipaji changu, sio mashabiki maandazi. Kwa mfano saizi unaenda kwenye bar fulani, sitaki kuzitaja. Unaenda kwenye hizo bar wanakuwa wasanii wa singeli hata 30.
Hapo unazungumzia Chamazi hiyo, Mbagala, Temeke.
Kila anayeshuka anaimba mziki ule ule. Sasa hivi watu wanaimba mziki wa Kihindi. Mimi yani wasiseme mimi naloga, wasiseme mimi napendelewa, sijui natembea na manager sijui ni.
Acha bwana.
Hii hapa Kadilida.
Mimi mziki wangu ni tofauti bro. Yeah, kila mtu sasa hivi anaimba mziki wa Kihindi, kila mtu anabana pua.
I can, naweza kubana pua na nina nyimbo zangu nimebana pua, lakini inahitaji kuwa tofauti na wasanii wengine. Ndio maana watu wananiambia mimi napendelewa. Mimi sipendelewi, mimi naimba muziki.
Sasa mimi swali langu Kadilida, wewe hiyo show ambazo umesema show za mwisho hizo tano ambazo tu nimekwambia, mimi niongezee hapo, uniambie huko nje uko unaenda kupiga, crowd ilikuwa na uwezo wa kuaccommodate mashabiki wangapi?
Yeah. Show ya mwisho ambayo ni kubwa zaidi kwangu mimi ilikuwa Brazil. Hiyo Brazil nilienda kuperform na Bayana System, ni wasanii wakubwa sana Brazil, ukiwasearch utawaona. Wameona kitu gani ninachokifanya, na ilikuwa na watu kama ni zaidi, unaweza kaangalia kwenye account yangu.
Wanafika 5,000.
Wanafika. Ni show kubwa sana.
Umefanya stadium ama sehemu ya venue tu launch?
Sehemu tu ya kawaida, sio launch, ni sehemu tu ya wazi ya nje, ya opening space kubwa tu ya nje.
Kubwa zaidi.
Na show nyingine ambazo nimefanya na magroup tofauti tofauti, na group liko Ufaransa ambalo linaitwa Twende Pamoja, nafanya kazi na Wafaransa.
Yeah.
Nina group Pilipili Girls nikiwa pamoja na DJ wangu Zai Cute. Nina group la
Ile Pilipili Girls ni watu wapi?
wa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Hao watu gani umesema?
Pilipili
Pilipili
Pilipili Girls.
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 Ah, Pilipili Girls.
Yeah.
Ni pilipili.
Au wanawasha au wa moto.
Yeah. So mimi hapa wanajaribu kunikwepa, wanajaribu kunitenga, lakini kila wanapokwenda mimi nipo. Ukishabikia Pilipili Girls mimi nipo. Ukishabikia sijui Twende Pamoja nipo. Ukienda sijui Brazil mimi nipo. Ukiwashabikia wazungu utanikuta.
Show yako kubwa kati ya hizo zote ulizofanya ni ipi?
Nilofanya na Bayana System Brazil.
Yeah.
Ni kubwa zaidi za mwisho.
Na mpunga wake unakuwaje? Bwana wengi waga wanaenda sana huko afu kwenye mapato, mafao.
Twende hapo. Manager, umeongea kitu cha maana manager.
Manager, mpunga upoje? Unaridhishwa na malipo ambayo mnapewa?
Nalizishwa, ila siwezi kuzungumzia kipato ninachokipata, ila namiliki studio yangu sasa hivi, nina usafiri zangu ndogo ndogo za kimaskini za kutembelea, nina kids, nasaidia familia yangu, nina vijana ambao nawasupport ikiwemo Single Queens.
Yeah. Au umevuka Kadilida umevuka.
Okay.
So kwa hiyo siwezi kujielezea sana.
Mimi natamani kuona huu mziki wa kitofauti wa Singeli wa Kadilida. Nyie msingependa?
Mimi ningependa.
Kwa sababu kiukweli anasema wasanii wote wanaimba vile vile,
Mimi pia ningependa.
Vile vile
the same. Yeye yuko tofauti.
Na sio kwamba hawezi kubana pua au kuimba Kihindi.
naweza,
Na ndio maana amesema Dullah Makabila kwenda international ni ngumu kwa
ni
Kwa kubana
sababu anabana pua.
ngumu. Yeah.
Kumbe Singeli nao mnaweza kubana pua. Mimi nijua ni mziki wetu tu.
Unabana, we hapo ndo unanichangamsha mwili. So naweza.
Mama wewe kweli
Manake huyo mwenye huo wimbo ni mbana
Yes, msanii wa nini?
wa Bongo Flava huo.
Wa Bongo Flava, kwa hiyo ni kawaida. Ila huku kwenye singeli mziki ulipotokea hauhitaji hizo, yani hauhitaji
Kwa mziki, kumbe mziki wa Singeli unahitaji oya we baba. Chapa chapa chapa.
uchangamfu fulani. Kama kuna mtu mbona hajaimba hiyo baba, lakini lazima upagawe, lazima uchechawe. Yani au Elisha, dogo Elisha anavyoimba,
Kwani huwezi kuimba lazima upagawe, lazima
hawa moto yule.
abani pua, lakini unamsikia anavyoimba.
Kwani hiyo lazima upagawe, huwezi lazima upagawe.
Wanaobana sasa, mimi siwezi kuwaita wasanii wa singeli, ni watu ambao wanaimba Bongo Flava kupitia biti ya singeli.
Tupate hiyo ladha mimi nafikiri jamani mpaka hapo.
Wanangu wa never lose hope, wanangu wa never lose hope. Yaani si unajua zile kaje double killer.
Haya. Na natamani takupatia time hapa, tunataka tuimbe sekunde 30.
Yeah.
Niambie top 3 ya wasanii wako bora wa Singeli.
Ambao wataenda international.
Ambao wewe unaamini kabisa hawa mimi hata nikiwashika mkono nikiwa push tunaondoka international. Watatu.
Wa kwanza ni Dogo Elisha, wa pili huyo lazima upagawe, wa tatu MC Zo ambaye kashaenda.
Lazima upagawe ndo nani huyo?
Msanii ne na utakubali.
Anaitwa Lazima Upagawe.
Nimemsahau Kaje Double Killer.
Kaje double killer ndio nimesema wazee wanangu wa never lose hope.
Nimemsahau Kaje.
No.
Yeah.
So ladies and gentlemen, tuko na Kadilida hapa kwa heshima.
Lakini sio Msomali, sio Msomali, sijataja Msomali.
Shout sana kwa Mwasiti. Mwasiti of course anatusikiliza right now. Juzi pia amefanya performance kali sana Dodoma. Noma kabisa ile performance fulani ya live band. Mwasiti mtu hatari. Sasa kwa heshima saa yetu ya tatu waga ni international, lakini kwa sababu Kadilida anaenda international ndio maana nikasema relax. Tunaenda international.
Wanangu wa never lose hope.
Wanangu wa Brazil. Baba, ila Dula wewe tumekuacha hili lisaa na wenzako. Tunakuacha hili lisaa. Baneni pua. Unaelewa?
Dula havuki.
Kwanza tunamwacha hili lisaa. Hili lisaa.
Kusambaza kwa leo na umri chini ya miaka 18. Tafadhali sana kunywa kistaarabu.
Drink responsibly. Haya sasa mliyataka. Yes, ndio mliyataka.
Biti linasikika?
Mliyataka.
Kalile unasikia biti jamani?
Haya, vaa tu hizo earphones ama ikai. Wewe na mimi niweze kusikia. Ngoja huyo sasa hivyo ndo mimi napenda. Mambo ndo hayo bwana. Kadilida vipi?
Pale alikuwa Kadi B, huyu Kadilida.
Sasa
Pale alikuwa ni Kadi B, huyu sasa ndo Kadilida.
namna hiyo.
Imesoma Kadilida huko. Basi tuondoke.
Tayari memory niko nachukua vitu kwenye memory.
Nyonya tuondoke.
Haya. Hapo unaisikia vizuri Kadilida beat?
Hatari yo.
Hayo tunapitia msoto, hayo umwaka changamoto, hayo tunapitia msoto.
Changamoto kweli.
Umwaka nimepata mtoto baada kupelekewa moto, umwaka wa majanga nimekuja na changamoto, niliona kama ndoto kokota makopo, nilipofumaniwa nikapewa mkongoto. Aya, ngoja niwaambieni kilichonkuta, nilikuwa msela sana mtani nanuka, nilikuwa staki shule naruka ukuta, baada kutakaza namba polisi wakanshika. Ayo umwaka changamoto, hayo tunapitia msoto.
Kweli.
We wanakuna mshuti, mina mshuti, mina mshuti, wanakuna mshuti, masela na mlenga huyo, mina mlenga huyo, mina mlenga, wanakuna mlenga, masela lenge zile, mina lenga wanangu lenge zile,
Bala.
Lega.
mina lenga wanangu lenge zile, mina lenga wanangu lenge zile, mina lenga kama vipi, changamsha miguu, wanangu miguu, chezesha miguu, wanangu miguu, changamsha miguu, wanangu miguu, chezesha miguu, wanangu miguu, watu wa penye sugar, penye barida, penye sugar, zaitindi, piga mtoto akishua.
Lega. Lega dada. Leta.
Hatari yo. Twi nipe tena.
Anaitwa Kadilida.
Oya, mtoto akishua katoroka kakutwa kwenye dundo. Mtoto akishua katoroka kakutwa kwenye dundo. Yani mtoto akishua katoroka kakutwa kwenye dundo.
Mama Malaya.
Oya, mtoto akishua katoroka kakutwa kwenye dundo. Yani acha nikeshe bwana, sendi kulala bwana. Wanangu acha nikeshe bwana, sendi kulala mama.
We.
Weka nawezaje kwenda kulala ntana katika maliko uwanjani?
Hey.
Mama tulia tulia, mnipanda mashetani kila siku mimi nikaendani kama niko karantini.
Mama.
Michoka tailizi acha nicheze mavumbini. Kumbe watoto wa Uswahili ni wana enjoy. Mtoto kishua nimeingia amningoi. Huyu DJ ikajana nani ya natali. Anapiga migoma yote mpaka asubuhi. Hapo kati kila mtu apagawe, kila mtu avurugwe, kila mtu apagawe, kila mtu avurugwe, kila mtu apagawe, kila mtu avurugwe, kila mtu apagawe, kila mtu avurugwe.
Hey. Hey.
Bwana kidale kia antena, wanangu antena, kidale kia antena, wanangu antena, kidale kia antena, wanangu antena, kidale kia antena, wanangu masela woyo woyo woyo.
We. We. Baba. Hey. Woyo woyo woyo.
Awoyo woyo woyo.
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 Woyo woyo woyo.
Wanakupiga makofi, we makofi, we makofi. Hatari yo.
Baba.
Wote. Twende, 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 twende. Waya mijitwa usiku, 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 mijitwa usiku.
Hey. Mama. Hey.
Kumbe mchana anajifanya wastaarabu, lakini usiku wanafanya mambo ya ajabu.
Mama.
Inauma mpaka napata ghadhabu. Wengine kina dadada wanatia aibu.
Hey.
Oya mchana mibaibui, usiku mikope. Sijifanya tujui, tunajua yote. Wanapenda kuranka, wanapenda kurudi asubuhi.
Hey.
Bila kukesha, bila kuvesha, hawaelewi somo. Bila mkeka kuchanika, vinalala umo umo.
Hey.
Mama, mijito ya usiku ile kule.
Hiyo.
Mijito ya usiku ile pale.
Hiyo.
Mijito ya usiku ile kule. Mijito ya usiku gigima.
Wapi KG?
Mijito ya usiku, oya mijito ya usiku, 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 mijito ya usiku.
Inakesha hiyo. Hey. Hey.
Hapo kati kumeanza kuchangamka, we kuchangamka, we kuchangamka, we kuchangamka, kumeanza kuchangamka, we kuchangamka, we kuchangamka, we kuchangamka, kumeanza kuchangamka, we kuchangamka, we kuchangamka, we kuchangamka, kumeanza kuchangamka, we kuchangamka, we kuchangamka, we kuchanga.
Mama. Hey. Mama. Hey.
Wanapenda kudanka, wanapenda kurudi asubuhi bila kukesha, bila kuvesha, hawaelewi somo, bila mkeka kuchanika, vinalala umo umo.
Hey. Hey. Hey.
Mama, mijitu ya usiku ile pale. Oya, mijitu ya usiku, mijitu ya usiku, mijitu ya usiku, mijitu ya usiku.
KG wapi Tony 16?
Azai, tupigie bakola waone utofauti wangu. Piga bakola, piga bakola.
Haya.
Anaitwa DJ Zai QT, Kadilida yuko hapa. Mpandishie mic hiyo, mpandishie.
Piga bakora, piga bakora.
Hatari yo.
Simliitaka.
Hizi ndo kama
Chini, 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 chini. Huwa nangu clap, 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 clap. Kama vipi cheza cha miguu, wana kumiguu, cheza cha miguu, wana kumiguu, cheza cha miguu, wana kumiguu, cheza cha miguu, wana ku azai shika. Shika, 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 shika. Nimeanza kuona kwa TV kabla home sianunua so kinaona kwa TV sidhani kama unanijua naitwa Kadilida, asante kama unanijua na hakika rounds hadi girls wanajua. Ngoja kwanza nikwambie mziki ulivyotoa mbali toka laundi mpaka lena tosukali toka enzi bado show promoter onekani dogo jui kutu promo mana loa julikani na namshukuru Mungu alonipa kile nilichotaka japo sikujibeli niongeza nguvu ya kusaka tukata tamaa.
We. We. Hey. We.
Kuna wenzangu wamepata toka lianza kuwaza kipindi wao midananja hatari yo.
Hey. Tuone.
Chini, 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 oh, chini, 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 chini.
We.
Hapo kati cheza cha miguu, wana kumiguu, cheza cha miguu, wana kumiguu, cheza cha miguu, wana kumiguu, cheza cha miguu, wana ku.
Washa.
Hapo kati kumeanza kuchangamka, wa kuchangamka, wa kuchangamka, wa kuchangamka, kumeanza kuchangamka, wa kuchangamka, wa kuchangamka, wa kuchangamka, kumeanza kuchangamka, wa kuchangamka, wa kuchangamka, wa kuchangamka.
Mama. Hey.
Panye sugar, panye barida, panye sugar, panye barida, panye sugar, panye barida, panye sugar, panye barida, bwana panye sugar, panye barida, panye sugar, panye barida.
Woo. Hey. Hey. Woo. Baba. Hola, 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 hola Kadilida. Naomba Kadilida akae sasa. Wewe acha hizo biti hivyo hivyo za cute. Acha hivyo hivyo. Ah, cheza miguu hivi. Kuna miguu bro nilikuwa natetemeka. Ah bwana, bana simu liataka wenyewe. Hongera sana kwa Kadilida, lakini kabla sijaongea neno, hebu kwanza tunywe smile.
Naomba niwaambie hivi, kwa vibe hii ambayo umeiona, kila mtu ana vibe yake, na vibe hii inakuruhusu kabisa kuipata Smirnoff na mambo hayo mazuri sana. Kuna wale ambao wanapenda bold energy Smirnoff Ice Black, of course kama mwanangu Traveler kabisa, lakini kuna watu ambao wanaenda na unique kick ya Smirnoff Ice Guarana kina KG the DJ yao, unawapata vizuri kabisa. Lakini kuna wale ambao wanapenda tropical freshness ya Smirnoff Ice Pineapple, ukiniweka mimi hapo safi kidogo, ukimweka Tony hapo kidogo, kwa namna ambavyo wamevaa leo inapendeza kweli kweli.
Baba.
Lakini vibe yako ni ipi? Ni hii ya chezesha miguu, chezesha miguu.
Kama ina yaani miguu kama haieleweki yani. Joints zimekufa.
Inategemea vibe yako ni ipi, lakini flavor is vibe, choose yours. Haiuzwi wala kusambazwa kwa na umri chini ya miaka 18. Tafadhali sana kunywa kistaarabu.
Oh yeah. Tunataka kumshukuru sana Kadilida kwa performance kali aliyofanya.
Hakika.
Ile niulize hili swali. Hivi kwa nini ma DJ wa Singeli huwa hawapatagi show za wao kama ma DJ? Kwa sababu naonaga mbona ma DJ wengine kina KG wanapata show kama, au DJ wa Singeli lazima awe na msanii wa Singeli ndio apate show. Kwa nini waga hawapatagi wao? Yaani hawezi akaenda akapiga tu kama hivi ama dundo tukawa tunaruka tu
Kwa hii hapa nchi yetu, lakini kwa nchi za nje kama kina Travela, si wanaenda kuperform wenyewe bila wasanii. DJ Travela. Kuna ma DJ wengi ambao wanatoka J Mita, Siso na Michael, wengi wanatoka hapa Tanzania wanaenda kuperform wenyewe kama wenyewe bila msanii.
bila wasanii.
Yeah.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana.
Sasa Zai Cute vipi unafeli wapi wewe?
Anapiga Ulaya.
Ah?
Hajawahi kupiga mziki bongo. Yaani anaanza bismillah anapiga.
Ah.
Hii leo ndo ya kwanza.
Ah, kumbe. Bwana.
DJ
Usije ukayatupa bwana.
DJ alikuwa anatamani nafasi.
Chukua kipaza.
Hapo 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 tu shida.
Hapo hapo.
Kwamba bwana wewe.
Ndio show yako ya kwanza.
Ya Bongo.
Yaani kwa ya Bongo hapa ndo sehemu yangu ya kwanza kupiga muziki hapa.
Okay.
Ah.
Ulianza na Kadilida au ulianza mwenyewe mkakutana katika kazi?
Kadida nilikuwa naye kabla ya mimi kuwa DJ.
Okay.
Nilikuwa namfahamu, tulikuwa tunapiga wote nje. Mimi nilianza kwenda nje kabla ya kuwa DJ.
Okay.
Nilikuwa dansa wa Singeli, nilianza kwenda nje kama dansa wa Singeli.
Oh.
Baadaye nikabadilika kwa sababu walikuwa wanahitajika DJ wa kike kwa ajili ya ile kundi la Pilipili.
Okay.
Ndio nikabadilika mimi nikaacha kuwa dansa nikawa DJ. Na katika DJ sijawahi kupiga mziki Bongo.
Gigs zako ni huko.
Hata huyo DJ wenu mnaomsema Singeli, huyo atatamba hapa. Nje mlimtaja?
Yupi huyo DJ? Nani tumta? Mimi napenda kukimbia mambo.
DJ wa kike wa Singeli mlomtaja hapa.
Ah, Tanzanite yuko na moto.
Yeah. Na mmesema wameenda, hakuna DJ aliyosafiri kama mimi wa kike.
Ah.
Na mimi najiita mimi ndo international DJ wa kike wa Tanzania, wa Singeli.
Namna hiyo.
Wa singeli hakuna.
Tamba pande zako, pande zetu hautambi.
Kama kuna DJ yoyote wa singeli wa kike alishawahi kutembea nchi zaidi ya 3, nampa tu 3.
Yeah.
Namna hiyo.
Aje hapa. Ila mimi nishatembea nchi zaidi ya 20.
Basi.
Sasa DJ nani?
Swali langu limeisha, nataka nikuulize.
Naitwa DJ Zai Cute.
Zai Cutie.
We.
Wewe.
Manake huyu kwanza aliona fursa baada ya kuwa dancer.
Wewe.
Manake amekuwa na experience ya kuperform kama dancer kabla ya DJ.
Yeah.
Oh yeah.
Wewe utatua.
Bana, kuna lolote unatamani kushare na mafans wako? Kiukweli imefanya kazi nzuri sana leo, imekuwa noma.
Kazi, shows yako inayofuata.
Yaani Monday yetu ya Singeli imekwenda vizuri sana. Zungumza na mashabiki wako wanaokusikiliza muda huu.
Yeah, nataka kuzungumza na mashabiki zangu lakini naomba kwanza DJ azime mziki alafu nizungumze nao.
Na.
Okay. Nazungumza na mashabiki zangu kwa sasa.
Namna hiyo. Sasa KG nenda kwenye majukumu yako sasa.
Yeah.
Ameona DJ wake anamlipa yeye.
Nazungumza na mashabiki zangu. Okay.
Okay.
Bongo ni nyumbani lakini kimataifa miwana nikubali. Kutoka Afrika Mashariki mpaka Ulaya jina langu natembea. Nimepita vikwazo vingi lakini nasimama kidedea. Walitaka kuniona chini lakini bado mimi ninatembea.
Woo.
Kila tua nayo piga nina acha historia. Kila neno natamka inaongeza nguvu kwenye karia.
Hey.
I am the queen in my own kingdom, kingdom. Mimi ni sauti ya mtaa, mtetezi wanaopambana. Kongo, Kinshasa, Dar es Salaam, Tanzania. Nimekuja kutawala, sijaja kuomba nafasi. Oda sio maombi.
Oya, oda, oda.
Wewe. Sasa hapa ndo tutakuwa uipige ile wewe.
Hai.
Bana, tukushukuru sana Kadilida, shukrani pia kwa DJ Zai Cute na wale wote ambao walikuwa wanasikiliza. Sisi tutarudi hapa kwa ajili ya kuja kuconnect na dunia, lakini yaliyomo yamo.
Okay. Safi.
Asante sana.
Umepata nafasi ya kuyasikiliza vizuri.
Siku nyingine mnipe wakati mwingi sana maana nina mengi.
Okay.
Usijali, usijali.
Basi hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Yo, mini Traveler Bang, Lesa City yuko hapa. 16 namba pamoja na KG the DJ, lakini hii ni Crown FM kwenye radio yako saa hii, ongeza speakers za radio. Wakati huo tubonyeze kidogo.
Oho!
Mama.
Haya bwana, jamani.
Ni jitu ya usiku.
Mkiwa pamoja kila mmoja huleta vibe yake. Black kwa wenye confidence, Guarana kwa wenye energy, pineapple kwa wanaopenda freshness ya tropical. Jamani, chagua vibe yako. Usitake mtu akuchagulie. Chagua vibe yako na flavor yako inayokuwakilisha. Smirnoff Ice, flavor is the vibe. Choose yours. Haiuzwi wala kusambazwa kwa walio na umri chini ya miaka 18. Tafadhali sana kunywa kistaarabu.
Oh yeah.
Nataka kumuuliza swali langu Lesa.
Ile swali lako na tumalize chi hapa
Kwani mimi swali lako embu? Embu.
Nataka nijue wenyewe mmekutana nazo hizo huko.
Wapi?
Nasikia mkubwa kaoa sijui.
Mkubwa.
Ali au nani?
Jina langu Ali, basi lazima nile.
Lazima nile. Nasikia mkubwa kaoa, ni
Yaani
Kama nani?
story.
Yule yule siku zote au mwingine?
kaoa kimya kimya au vipi? Yaani unamaanisha kwamba usema, hebu nani nielewe.
Angalia, wewe ulisema muda wako umeisha.
Unajua Alikiba sina sekunde. Alikiba na yani mkubwa, unajua kuna mambo mawili. Alikiba ni president wa Crown Media, Alikiba boss wetu, unajua Alikiba boss wa Kings. Unachomaanisha ni kwamba Alikiba ameoa?
Nasikia mkubwa kaoa.
Mkubwa nani?
Wewe Alikiba kaoa?
Ndio nakuuliza wewe, unamaanisha niseme mkubwa yupi?
Mkubwa yupi?
Nasikia uko nje wao mara Kiba kaoa.
Kama nani sasa?
Kamoa nani?
Melanie.
Mwanamke wake.
Yupi?
Sasa hapo kwa kamoa nani hapo ndo kuna shida hapo. Unaambiwa jina kama lile la kwanza.
Wewe.
Wewe.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.